James Wemam ni afisa michezo halmashauri ya Maswa. Siku ya leo tulikuwa na hafla fupi kwa ajili ya kuwapongeza walimu wetu ambao wameshiriki kwa michezo ya UMISHUMITA na UMISETA ngazi ya mkoa, lakini pia tulibahatika kupata walimu wawili ambao walienda hadi ngazi ya taifa. Na katika mashindano ya UMISHUMITA ngazi ya mkoa tulipata makombe 7, na upande wa UMISETA tulifanya vizuri zaidi kwani tulipata makombe 9, na miongoni mwa yale makombe 9, makombe matatu ni mshindi wa kwanza. Tumepata football wa wavulana mshindi wa kwanza ngazi ya mkoa, tukapata football wasichana mshindi wa kwanza ngazi ya mkoa, lakini pia netball mshindi wa kwanza ngazi ya mkoa, na michezo mingine handball, volleyball pamoja na mpira kikapu tulikuwa mshindi wa pili. Na baada ya kuwa tumepata makombe hayo, tulipowasiliana na mwenyekiti wa michezo ngazi ya halmashauri kwa mujibu wa mwongozo, na kama ameahidi kwamba tufanye kama kitu hiki, tuwapongeze walimu wetu ambao tulikuwa nao kuanzia ngazi ya shule, kata hadi wilaya hadi kwenda mkoa, waliosababisha tukapata ushindi huu.
Kwa majina anaitwa Constancia Corneli Isege, ni mwalimu wa shule ya msingi Nyankumbu, lakini pia ni mtaalamu wa michezo hasa netball. Kwa kweli kwa hafla hii ya leo, mimi binafsi nizungumze kutoka ndani ya moyo wangu, hafla hii imenifurahisha sana. Lakini pia cha zaidi ambacho naweza kuzungumza kwamba imetutia hamasa, imetutia chachu kwa ajili ya kupanga mipango mingine ili kuweza kufanya kwa ufanisi zaidi kwenye michezo na taaluma mwakani. Cha msingi ambacho naweza kuzungumza, siri ya mafanikio ya mwaka huu hasa kwa upande wa michezo ni
Kwa majina naitwa Mwalimu Oswald Keredu, ni mwalimu wa shule ya sekondari Michambi. Kwenye shughuli ya leo nilikuwa kama coach wa mpira wa wavu. Shughuli hii imetuletea hamasa walimu ambao mwaka huu hawakufanikiwa, basi mwakani waweze kufanya vizuri. Tunashukuru mkurugenzi wetu ametupatia vyeti, lakini pia ametoa zawadi kidogo, kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunaahidi msimu ujao wa mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA tutafanya vizuri zaidi ya mwaka huu.
Kwa kweli kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Maswa, tumefurahi sana kwamba leo tumekuwa na usiku wa makombe na taaluma. Na kimsingi usiku huu umefanya mahususi kwa sababu katika michuano ambayo imefanyika ya shule za sekondari lakini pia na shule za msingi tumeweza kunyakua vikombe vingi sana. Tumenyakua jumla ya vikombe 16. Sasa si jambo dogo. Kwa hiyo ndio maana tunaandaa huu usiku wa vikombe. Na usiku huu tumeuandaa sio kwa sababu ya kufurahi tu, lakini kupeana tena hamasa kwamba mwaka unaofuata pia wa mashindano tuweze kufanya vizuri zaidi. Na mimi niwahakikishie kwamba wale wote ambao watafanya vizuri, maana yake pia na wenyewe tutaendelea kuwaangalia namna gani tutaendelea kuwa support. Na hii pia inakuwa ni hamasa kwa timu yetu ya mpira wa miguu. Unajua tuko daraja ya pili kwa timu yetu ya kurugenzi. Kwa hiyo hii ilichofanyika kwenye shule zetu inakuwa ni hamasa pia kubwa kwa timu yetu ile kubwa, kwa sababu kwa mwaka huu tunataka tukahakikishe kwamba tunapanda daraja mpaka tunakwenda daraja la kwanza. Kwa hiyo niwaombe sana wanamichezo kwamba michezo ni ajira. Watu wengi wameweza kufanikiwa kupitia michezo, lakini kwa michezo pia inaweza kufanya watu tuwe na afya njema na tuweze kufikiria vizuri. Maswa oye! Taaluma juu! Maswa moto moto!